Lakini wazee wangu, hapa mimi kuna jambo, pamoja na kwamba nitaweka jitihada katika kujenga makazi ya wazee, lakini si jambo ninalolipendelea, kwa sababu wazee hawa wamezaa watoto wao, na hata wale ambao Mungu hakuwajalia kuzaa watoto wao wana ndugu zao na watoto wa ndugu zao. Linalopendeza zaidi ni jamii, sisi wenyewe kutunza wazee wetu, ni watoto kutunza wazee wetu, iwe amekuzaa iwe hakukuzaa, lakini ni mzee wako, ni mzee wa ukoo wako, tuna wajibu wa kuwatunza. Tuna kisingizio cha maisha magumu, lakini si kisingizio kwangu mimi, naona ni maadili zaidi kuliko kuwa kweli maisha magumu. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii ya Kitanzania, tutunze wazee wetu. Shughuli ya kuchukua wazee tukawaweka kwenye nyumba maalum, hii inafanywa na wenzetu kule magharibi, ambapo maadili, mila na silka zao hazifanani na zetu. Sisi kwetu hapa ni kutunza wazee wetu. Kwa nitoe wito kwa jamii, tuendelee kutunza wazee wetu, pamoja na kwamba serikali itachukua juhudi ya kuwajengea hizo nyumba za kuhifadhi wazee, lakini tukiwatunza ndani ya familia zetu, serikali inaweza ikawa na mkono huko huko ndani ya familia yako unakotunza mzee wako. Swala la saba lililozungumzwa ni huduma kwenye usafiri na ni usafiri wa vyombo vya umma, na hili nalo ni swala la maadili, kwa sababu kama mtoto ameleleka vizuri, ameingia kwenye basi na anakuta mzee ameingia, amesimama, yeye anathubutu kukaa kwenye kiti, tuna dosari. Tuna dosari wazee wangu, na dosari hii sijui niseme imeanzia wapi. Nyinyi mlitukuza sisi. Mimi nikiingia kwenye gari, akiingia mzee nitanyanyuka nimwambie baba au mama njoo kae. Lakini nadhani mtoto niliyemzaa mimi leo, wachache sana wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo nizungumze na umma wa Tanzania, nizungumze na Watanzania, turudi kwenye malezi yenye maadili mazuri. Nataka nikupeni mfano, sisi tuliosoma nje huko, unaingia kwenye mabasi kweli, ukikuta kiti kitupu unakaa, lakini akiingia mzee unasimama unampisha. Lakini vizee vya kizungu vingine anakukasirikia kwa sababu hataki kuwa mzee, anakukasirikia kwa nini umesimama kunipisha. Lakini nadhani jengine, kwa nini kaka mtu mweusi na mimi nikakae hapo? Kwa hiyo wanakuwa wanakasirika. Hilo sidhani kama wazee wetu wa hapa ndani yanakuwa hayo. Kwa nadhani twende kwenye uwajibikaji wa wahudumu wetu kwenye vyombo vya usafiri, lakini pia na malezi ya watoto wetu. Nadhani kupitia kusema kwangu hapa, vijana watakuwa wamesikia, wazee wamesikia, lakini niombe sana viongozi wa dini mtusaidie. Waumini wanapokuja hotuba za Ijumaa makanisani na kwengine kokote, heshima kwa wazee lizungumzwe na lipewe muda mrefu katika mazungumzo. Waheshimiwa wazee wangu, kwa ujumla, na kama nilivyosema awali, changamoto na maombi yote mliyoyawasilisha ni ya msingi. Hivyo basi serikali yenu haina budi kuyapokea na tutajitahidi kuyashughulikia. Na kwa bahati nzuri, masuala ya karibu yote mliyoyaeleza yamo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa tutakwenda kuitekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia yamo kwenye mpango wetu wa miaka mitatu mbele inayokwenda. Masuala ya wazee yamezungumzwa kwa kina katika mpango wetu wa miaka mitatu. Kwa naomba mburudi mioyo yenu kwamba masuala yenu tunayashughulikia. Lakini sababu kubwa pia kwamba na sisi tunakuja huko na tusingependa kuyakuta yale ambayo nyewe mmeyakuta. Kwa hiyo tutayashughulikia.